Si kweli kwamba hii kazi ni ya kujitolea. Yaani wale wanazungumza maneno haya kutupumbaza. Na mimi nimeliona hili, ndio maana nimetaka kuwa mwenyekiti. Mimi naitwa Severini Mushi. Nimesimama hapa kuomba lakini kutoa sera ya mwenye kugombea mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Nimekuwepo Kariakoo kwa muda mrefu na nimekuwepo kwenye harakati nyingi kufanya jumuiya ifike hapa ilipofika. Mimi sitaki kujieleza sana, lakini yale ambayo ninatarajia kuyafanya, cha kwanza nitakuwa kiongozi wa wote, lakini sitorithi adui wa mtu hata siku moja, na sitofukua makaburi. Na haya ninasema kutoka rohoni, kwa sababu ndugu zetu waliomaliza muda waliingia na hiyo, walipoingia tu mamlakani ikaanza kugawanya watu. Kazi ya kwanza nitakayoenda kufanya nitakapochaguliwa kuwa mwenyekiti, ndani ya siku 100 za kwanza, nitaomba kushirikiana na viongozi kuanzia taifa, mkoa, lakini na wafanyabiashara wenye uweledi, tuweze kupata katiba mpya ya jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ambayo itatoa uelekeo na mwanga wa wapi jumuiya inaelekea. Tunasema hivi kwa sababu hatuwezi kuishi kwa matamko. Tumesikia matamko matamko, lakini tamko mtu akiondoka inakuwa kama ilivyo. Kwa hiyo ili kuacha alama lazima tuwe na kitu ambacho kinaelekeza. Lakini pia nitatamani tupunguze hata muda wa kuwa mamlakani kutoka miaka 4 kuwa miaka 3, ili kama kiongozi ukiwaboa watu basi uondoke haraka, upishe mtu mwingine aweze. Mimi nitaenda kuunda jopo la washauri ambao watashirikiana na mimi kufanya kazi kutoka nje ya ambao tumewachagua. Lazima tuwe na jopo la wazee wenye busara wakishirikiana na wastaafu wa hii taasisi na taasisi zingine, ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu uongozi ni kujifunza na kujifunza hakuishi. Tukifanya kazi kwa pamoja, kila kitu kitakuwa ni rahisi, bila kumchagua, bila kumtenga mtu yeyote. Tunafanya kazi na watu wote, tunaenda pamoja. Kwa hiyo ajenda yangu namba 1 ni kuunganisha jumuiya ya Kariakoo na taifa na mkoa na nchi kwa ujumla. Huko tulikotoka tumeona leo tuko kwenye mdahalo na tunaelekea kwenye uchaguzi. Ilitakuwa tuwe tumemaliza mkutano mkuu, tumepata matumizi na mambo mengine kabla hatujaelekea hapa tunapoelekea. Kwa hiyo viongozi walioko mamlakani bado wanashikilia ofisi, na ndio maana unaona bado wana mamlaka mengine ambayo tumeyaona yakitokea hapa muda mchache uliopita. Mimi sitakuwa na chawa, nitakuwa tayari kupokea ushauri kwa mtu yeyote, lakini hata wanaostaafu nitawajumuisha katika jopo lile la kunishauri, kwa sababu kuna njia ambazo wamewahi kuzipita. Pengine mimi nitapata ugumu ugumu, lakini najua nitamchukua kakaangu Chelsea, hebu nisindikize Mwinyi twende, na tutakuwa na midahalo. Moja ya kazi kubwa ya pale Kariakoo sio tena kuahidi, na mimi sitaingia kwa kudanganya watu kwamba ninakwenda kuondoa machinga au ninakwenda kufanya nini. Mimi ninaingia kwenda kuwaongoza wafanyabiashara, na sitachukua jambo langu binafsi kulipeleka kwenye taasisi yoyote ya serikali. Nitapeleka yale yanayotokana na wafanyabiashara. Kama tuna tatizo na mkuu wa mkoa, nitamuomba afike awasikie wafanyabiashara wanasema nini, na nitamuomba awape majibu. Pale ambapo patahitajika mimi kuwa mstari wa mbele, kama ni ile risasi ya kwanza, ndo maana ya uongozi natakiwa ikupige wewe. Mimi sitafanya kazi kwa kusema oh, tunatakiwa tubembeleze, tunatakiwa. Mimi nitafanya kwa mujibu wa sheria. Kama leseni yetu inasema tupewe nafasi nzuri ya kufanya kazi, tunakwenda kuwaambia wale wenye mamlaka, sheria yetu inasema hivi, na wana wajibu wa kuzingatia sheria, sio kuomba. Na hautakiwi kujipendekeza kupita kiasi. Ni lazima tufanye kazi na serikali, lakini tutaanza na serikali ya mtaa mahali tulipo. Tutawakaribisha, tufanye kazi nao kwa karibu, halmashauri, na tutazungumza nao kwa heshima na taazima.
Kwa heshima na taazima, na tutawashauri, lakini hatutasita kuwaambia ukweli. Ukiona hata kama ni kiongozi wa serikali anafumba macho wakati kodi inapopotea, huyo ni mhujumu uchumi namba moja. Sisi kama wafanyabiashara tuna jukumu la kuionyesha serikali ni wapi mapato yanapotea na tuchukue hatua. Wapi kodi inatakiwa, lakini kodi ya halali. Tusimwandame mtu kwa sababu fulani, kwa sababu fulani, hapana. Kila mtu awe huru kufika kwenye uongozi, kila mtu awe huru kushauri na kuonya pale ambapo anaona mambo hayaendi vizuri, kwa sababu pengine kuna wakati vijana wanakwenda speed. Ndio maana katika katiba ambayo itakuja nitaomba msaada wa wataalamu, hatakuwa wengi, lakini nitahakikisha kila muda unaotakiwa kusoma mapato na matumizi tunafanya hivyo. Nitapiga marufuku watu binafsi kujinufaisha na nembo ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Nembo hii ni ya thamani sana kuliko ambavyo tunafikiri, na wapo watu wamejimilikisha nembo hii, wanaitumia kwa maslahi yao binafsi. Kama wafanyabiashara sisi ni matajiri, tumebaki kujielewa tu kwamba tunatakiwa tu engage mabenki mengi, wanatafuta uwekezaji, wanatafuta wabia. Kama wafanyabiashara Kariakoo tuna nafasi hiyo. Tunatakiwa tujiunge na taasisi za kimataifa na mambo mengine, hata kama kuna misaada inatoka wapi, na sisi tuwe wa kwanza kufika, kwa sababu tumeona wenzetu machinga tunajifananisha nao. Huwezi kujifananisha na mtu ambaye anafanya kazi eneo ambalo ni kinyume na utaratibu. Unatakiwa unapojifananisha ujifananishe na mtu aliyefanikiwa. Ndio maana tukisema tufanye sample, unasema hebu tutizame Kenya, hebu tutizame Uganda. Sasa wewe kama ni mfanyabiashara alafu unataka kuongoza wafanyabiashara kwenda nchi ya ahadi, unawezaje kujifananisha na mtu anayepanga bidhaa chini? Kwa hiyo lazima tujifunze. Zamani tulianza kukutana kina Mengi na watu wengine watufundishe walifikaje pale na wanafanyaje kubakia pale walipo. Kwa hiyo mimi sitakuwa na nafasi ya migogoro, na mimi mnanifahamu, roho yangu ni nyeupe na sina mgogoro na mtu wala kinyongo na mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nitawaongoza katika njia ya kweli na ya haki, na nitakuwa tayari kufikika, lakini nitawatumia sana wazee katika ushauri, na nitatengeneza kamati huru ya uchaguzi itakayotambulika na katiba, kwa sababu sasa hivi hata viongozi wanaomaliza muda wao wametengenezea kamati, pengine ndio maana wanapata nafasi ya kuingia ingia. Mimi nitaweka kamati ambayo wanachama wote mkutano mkuu watamchagua mwenyekiti atakayekaa na uongozi miaka 3, lakini na wajumbe ambao hawataingiliwa, hawataagizwa na maagizo kutoka juu, ili tunapoenda kwenye uchaguzi mwingine ujao, tuache alama ambayo haitawahi kufutika.
Mimi naitwa Awadi Mpandila, mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya Betri Tanzania yenye jina la Chui. Nataka niulize maswali tu mawili kwa ndugu yangu Severin kama mgombea, lakini pia kama mtiania wa nafasi kubwa kwenye jumuiya yetu ya wafanyabiashara Kariakoo, kwa sababu biashara ni maisha yetu. Ndugu yangu Severin, swali langu la kwanza, naamini kazi unayoiomba ni kazi ya kujitolea. Naamini jumuiya yetu vyanzo vyake vya mapato mpaka sasa yawezekana vipo au havipo, ni kwa sababu ni jumuiya ambayo si ya kibiashara, ni biashara, ni jumuiya ambayo sio kutengeneza nini biashara. Ukipata hii nafasi utakuwa tayari kujitolea, na kama utakuwa tayari kujitolea, jumuiya bado inahitaji vitega uchumi. Nini mkakati wako wa kuona jumuiya yetu siku za usoni inakuwa na vitega uchumi ili iweze kusimama na kujitegemea, hususan magazeti na TV ya sisi wafanyabiashara tuwe navyo. Lakini jambo la pili ambao ni muhimu pia, tunafanya biashara chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan ni muumini wa foara ambazo yeye anazisimamia kuendesha taifa. Lakini pia watendaji wake wa chini nao wanaambukizwa na kuadapt mfumo wa foara za Mheshimiwa Rais. Lakini pia umesema utaanza kufanya kazi na watu wa jirani pale unapoishi, hususan jumuiya ilipo, ambao nao ni waumini wa foara. Nitaka kujua ndugu mgombea, ukipata hii nafasi utakuwa muumini wa foara za Mheshimiwa Rais au utakuwa na mfumo wako binafsi? Asante, ni hayo tu.
Asante sana. Naomba nianze kujibu swali lako la mwisho. Mimi ni Mkristo Mkatoliki.
Na siku nyingi nazozitumia nazitumia nikiwa hapa Kariakoo, lakini inapofika Jumapili ninaenda kanisani. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye eneo la biashara ni lazima tushirikiane na wale wenye mamlaka eneo lile kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Na ndiyo maana katika maelezo yangu nimesema katika jumuiya iliyomaliza muda walikuwa wakidharau serikali za mitaa. Na tulikuwa mimi binafsi vijiweni na kwingine nilikuwa nikiwaomba sana tuwaite hao watu tukae nao karibu. Wanasema hapana, hawa ni watu wadogo, sisi tunaongea na mamlaka. Mimi nitaanza na wale wa eneo lile pale. Na mimi nimekuwa rafiki wa watu wengi, hata wewe Mpandila na wengi ambao tuna itikadi tofauti, lakini tunapozungumza biashara ndio dini yetu kwa wakati ule. Tukimaliza Jumapili mwingine anaenda hivi, Ijumaa mwingine anakwenda kule, tukifika Kariakoo lugha yetu ni biashara. Kwa hiyo nitashirikiana na mtu yeyote kwa mujibu wa taratibu za nchi. Swali lako la kwanza, si kweli kwamba hii kazi ni ya kujitolea. Yaani wale wanazungumza maneno haya kutupumbaza. Na mimi nimeliona hili, ndio maana nimetaka kuwa mwenyekiti. Wewe Bwana Mpandila, kupitia jumuiya hii umepata ubalozi wa benki ya NMB. Lakini kupitia jumuiya hii Chelsea amepata ubalozi wa benki ya NBC. Na katika jumuiya hii wamepata mamikopo billions of shilling bila dhamana kubwa kwa sababu ya jina la JWK. Kwa hiyo sio kweli kwamba huku kuna kujitolea, haipo. Watu wanavuna na wanajinufaisha pia. Kwa mimi ndio maana nimesema cha kwanza ni lazima tuziite mabenki wapo. Sisi ni dhahabu, tumekosa tu mtu wa kuchimba hizi dhahabu, kwamba lazima mabenki waje watugombanie, wawekeze kwetu, kwa sababu tuna wanachama kadhaa, watukopeshe mpaka hela zingine za kutoa mizigo pale ambapo tumechelewa au tumekaukiwa. Lakini nina mpango wa kufanya mazungumzo na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Fedha kwa pamoja watufanyie jambo moja ili sisi tupate. Wenzetu juzi wamepewa bilioni 18 na serikali wa machinga kwa ajili ya kukopeshwa bila riba. Lakini sisi pia tunapaswa mizigo yetu inapofika, wengi wetu hapa wamefilisika kwa sababu mizigo yao, container zao zilipigwa mnada kwa kushindwa kulipa ushuru wa milioni 20. Kama mimi ni mfanyabiashara na nina tini, kwa nini jumuiya isinisainie pale TRA nikapewa container baada ya mwezi nikapeleka ile milioni 20? Kwa hiyo tutapenya kule kuwaomba na sisi tutambulike kama watu wanaohitaji kupata kipaumbele katika nchi, kwa sababu ndio tunaoendesha nchi. Asante sana.